Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi anzala alkitaba ala abdihi wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa nahnu mujtami'una, amma ba'di, ayyuha al-ikhwa. Wanasayansi na watafiti na wagunduzi wa karne ya 20 na 21 wamejitahidi kukifanyia utafiti kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, kukichunguza ili wapate kujua ni kweli Qur'ani hii tuliyokuwa nayo leo ndiyo ile ile original aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7, na ile ndiyo hii. Na pia wamejitahidi kufanya tafiti kutaka kujua kwamba Qur'ani kweli ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wametumia vifaa vya kisasa katika teknolojia hizi za karne ya 20 na 21. Wametumia kifaa kinachoitwa radio carbon. Kifaa hiki kinapima kama vile mfupa, maada yoyote ile, ngozi, jiwe, mti, chuma, kutaka kujua kwamba ina umri gani. Wanatumia radio carbon, na wametumia program iliyopo ndani ya kompyuta inayoitwa scanning programming. Katika tafiti walizokuja kuzifanya wameona ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho ulinzi wake sio wa kawaida. Ni kitabu ambacho kimewekewa ulinzi uliokuwa mkubwa kabisa, na ulinzi wenyewe unakuwa sio wa aina moja. Moja katika sampuli ya ulinzi walioiona wao, wamekuja kugundua ya kwamba Qur'ani katika kuandikwa kwake, kupangiliwa kwake, kuhifadhiwa kwake, mwenye kitabu chake ametumia pia fani ya kiilmu. Jambo hili linawazuia viumbe wasiweze ndani ya Qur'ani hata kuingiza herufi moja wala kutoa hata herufi moja. Mwanadamu katika kuisoma kwake ile Qur'ani, kuishika kwake, atakuja kugundua jambo hilo na kukiri kwa moyo wake kwamba hakika Qur'ani ni muujiza uliokuwa mkubwa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 17 Bani Israila aya 88, anasema qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha alqur'ani la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira. Sema uwaambie hao jamii mbili kubwa katika dunia, jamii ya wanadamu na jamii ya majini. Sema uwaambie hao, kama nyinyi munapinga hii Qur'ani kwamba sio maneno ya Mwenyezi Mungu, Walete kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki Al-Qur'anul Karim, sio kama ilivyo Qur'ani. Walete kitabu kilichokuwa mfano kama ilivyo Qur'ani. La ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kufanya hivyo, kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa Qur'ani. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama wao watasaidiana vipi wao kwa wao. Qur'ani imetumia maneno ya kinagaubaga, yani bila ya kubabaika, bila ya kuogopa, na pia maneno yenyewe yanafungamana katika muda wote, zama zote, mbele ya watu wote na mahali mote, kwamba zama zozote zitakazokuja, njoni tuingie uwanjani, muingie uwanjani, muje kushindana nayo hii Qur'ani, mulete kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Qur'ani ikatumia maneno machache sana, la ya'tuna bimithlihi, hawatoweza kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki. Walau kana ba'dhuhum li ba'dhin dhahira, hata kama wao watasaidia na vipi wao kwa wao. Maneno ambayo pia yanatia ushawishi wale wanaoitwa wafanye haraka sana, waingie uwanjani, waje kushindana na kitabu. Watajiuliza, kwani kitabu hiki kina nini mpaka iwe jamii kuu mbili katika dunia zishindwa kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki? Kwani kina nini? Wakaingiza katika kompyuta, katika programu yao hiyo ya scanning programming, wakauliza, kwani kitabu hiki kina nini? Wakaambiwa kwamba ili muweze kuleta kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu hiki kama hiki, sharti la kwanza, idadi ya watu katika dunia inatakiwa iwe ni 626 septillion. Hilo ni sharti la kwanza. Septillion zile zinatakiwa ziwe 626. Septillion moja inavyoandikwa, wanaandika moja alafu zile sefuri tatu, mafungu matatu ya sefuri ziwe 8, ndio septillion moja. Sasa zinatakiwa ziwe 626. Idadi ya watu kwanza katika dunia iwe hivyo. Sasa mpaka sasa hivi watu wote katika dunia hata ile septilioni moja hatujafika. Watu wote katika dunia tunakadiriwa tuko bilioni 7 na point. Ile septilioni moja hatujafika, na zile septilioni zinatakiwa ziwe 626. Alafu wakaambiwa kwamba watu wote hao wanatakiwa wasiwe mambumbumbu, wanatakiwa wawe mabingwa wa uandishi. Alafu wapige kura kumtafuta mmoja atakayewazidi wote, huyo ndio ataweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa kitabu kama hiki kitakatifu Al-Qur'an Karim. Na ndiyo maana wakaambiwa kitabu hakikuwaogopa watu waliopo katika dunia, kwa sababu ni kitabu ambacho kinakuwa kiko juu ya akili za viumbe wote. Qur'ani ikaja ikawaambia ya kwamba kuandika kitabu kizima kama hiki ni jambo ambalo hamuwezi. Wakaambiwa kwamba leteni sura 10. Katika sura ya 11 surati Hudi aya 13 mpaka aya 14, am yaquluna iftaraha qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam tastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi llah wa an la ilaha illa hu Fahal antum muslimuna, hivi nyinyi mnasema ya kwamba Qur'ani hii ameitunga mwenyewe huyu Muhammad? Basi leteni na nyinyi sura 10 tu zilizokuwa za uongo zenye kutungwa, alafu muwaite hao munaotaka kuwaita waje kulishuhudia jambo hili kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukiwaona wamenyamaza kimya, hawana la kusema, basi fahamuni ya kwamba hii Qur'ani imeteremshwa kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Fahal antum muslimuna, mbona nyinyi haamkubali kusalimu amri? Qur'ani ikaja ikasema vile vile sura 10 ni jambo kubwa, leteni sura moja tu. Katika sura ya 10 surati Yunus aya 38, Qur'ani ikasema am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillah in kuntum sadiqina. Hivi nyinyi mnasema ya kwamba hii Qur'ani ameitunga mwenyewe huyu Muhammad? Waambie walete sura moja tu yenye kutungwa iliyokuwa ya uongo, ikiwa kama nyinyi ni wenye kusema kweli, na muwaite hao munaotaka kuwaita kinyume chake Mwenyezi Mungu waje kulishuhudia jambo hili. Aya zote hizi zilikuwa ni za makiyatun, katika kipindi cha upinzani mkali. Qur'ani ikaja ikajibu katika kipindi cha Madina, katika sura ya pili Al-Baqara aya 23 mpaka 24, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Sadaqa Allahu al-azim. Na ikiwa kama nyinyi mpo katika mashaka juu ya yale tuliyomteremshia mja wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim, basi leteni mfano wa Qur'ani, andikeni sura iliyokuwa mfano wa Qur'ani na muwaite mashahidi wenu waje kulishuhudia jambo hilo, kinyume chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kama nyinyi ni wenye kusema kweli. Fa in lam taf'alu, na mukiweza, walan taf'alu abadan abadan abadan, hamtoweza. Fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, uogopeni moto ambao kuni zake ni mawe na watu. Uiddat lilkafirin, umeandaliwa huo moto kwa ajili ya makafiri, wapinzani, wapingaji. Mashindano haya yanakuwa katika hali zote, fasihi ya lugha itumike, lugha mama yenye kuleta maana, na pia inakuwa katika fani zote za kiilmu katika kukiandika hicho kitabu au hizo sura 10 au sura moja, yanatakiwa hayo yazingatiwe pia katika uandishi huo. Toka yalisema maneno haya mpaka leo ni karne 14. Jamii hizi kuu mbili hazijaweza bado katika dunia kulifanya jambo hilo, na hawatoweza mpaka kiyama kitasimama. Katika utafiti huo wamekuja kugundua ya kwamba Qur'ani hakika ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katu hakuna kiumbe anayeweza kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa Qur'an. Katika utafiti huo pia wamekuja kugundua ya kwamba kitabu hiki kimepangiliwa katika mpangilio wa kimahesabu wa hali ya juu kabisa, katika sura zake, aya zake, maneno yake, herufi zake. Alizaliwa mwaka wa 570 AD, Amekuja kufa mwaka wa 633 AD, wastani ya miaka 63. Kwa hiyo ngamia huyu wakaona kwamba alikuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakaja wakafanya tafiti yale maandishi. Katika chuo kikuu cha Uingereza kuna kitengo maalumu za kusoma lugha za kale. Lugha zingine zipo na zimefutika, hazisemwi, zimebakia kwenye kumbukumbu ya maandishi. Wakafanya tafiti wakajua ni kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Wakaichukua Qur'ani hii katika matbaha haya na wakaichukua ile Qur'ani ambayo imeandikwa karne ya 7, wakaziingiza zote katika kompyuta. Alafu wakauliza je, kompyuta, wakauliza ya kwamba je, Qur'ani hii ndiyo hii na hii ndiyo hii? Wakaambiwa ya kwamba hii ya karne ya 7 ndiyo hii ya karne ya 20 na 21, na hii ya karne ya 20 na 21 ndiyo hii ya karne ya 7. Hakuna tofauti hata ya herufi moja. Dunia inasubiri huko nje, waandishi wa habari, mashirika makubwa yanasubiri huko, BBC, Sky News, CNN International na wengineo wanasubiri, wanamsubiri Professor Susan Waugh awaambie nini. Alipotoka nje anawaambia huu ndio ushindi mkubwa kwa umma wa Kiislamu, kwamba Qur'ani hii waliokuwa nayo leo ndiyo ile ile original aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7. Watukufu wa Islamu na watazamaji wetu wanaotutazama kwa njia ya vyombo tulivyokuwa navyo hapa, manake ni dunia mzima hapa tunaonekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 15 Suratul Hijri aya 9 anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna. Inna, hakika sisi, alafu imekuja kwa nuni jamo na imekuja kwa tauqidi, hakika sisi, alafu akasema nahnu, ndiyo sisi bwana. Angalia kama wapo wengine tuonyesheni. Imekuja kwa vishindo kutokana na habari inayozungumzwa, ni habari iliyokuwa kubwa na ilitosha kusema inna nazzalna dhikra, ilitosha. Lakini inna, hakika sisi, nahnu, ndiyo sisi bwana, kama wapo wengine tuonyesheni. Nazzalna dhikra, hakika sisi ndiyo tulioteremsha mawaidha haya. Wa inna lahu, na hakika sisi kwa mawaidha haya la hafidhuna, ni wenye kuyalinda, wenye kuyahifadhi, yenye kuyatunza. Hii ni ahadi inayopatikana ndani ya Qur'an. Akaja akasema katika sura ya 41 Fussilat aya 42, akasema la ya'tihi al-batilu min baini yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Kitabu hiki hakifikwi na batili mbele yake wala nyuma yake, bimaana hautopatikana wakati wala muda wala zama wala watu wakaja kuinyoshea kidole ile Qur'ani ya kwamba jambo fulani lililosemwa katika Qur'ani karne ya 7 si sahihi, haitotokea. Tanzilun, alafu Qur'ani ikajieleza wapi ilikotoka. Tanzilun ni uteremsho uliotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye hikma. Qur'ani haikuteremshwa yote kwa mara moja, iliteremshwa kidogo kidogo sura zake na aya zake kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa muda wa miaka 23 kulingana na mahitaji ya kazi ya utume wake, maswali yaliyokuwa yanaulizwa, hoja zilizokuwa zinatolewa. Qur'ani ikawa inateremka inajibu yote hayo.
Alafu ikakusanywa yote kwa pamoja na kuwa kitabu kimoja. Pamoja na kwamba Qur'ani iliteremshwa kidogo kidogo, Qur'ani yenyewe imejieleza kwamba ni kitabu. Ukisoma ile Qur'ani huwezi ukafikiria kwamba iliteremshwa kidogo kidogo. Ule mpangilio wake na mtiririko ulivyo ndani ya ile Qur'ani. Wakaja wakagundua ya kwamba kitabu hiki katika kuandikwa kwake, kupangiliwa kwake, kuhifadhiwa kwake, mwenye kitabu chake ametumia nambari 19. Ametumia nambari 19 katika kukipangilia hiki kitabu, katika sura zake, aya zake, herufi zake na kuhifadhiwa kwake, kwamba vyote hivyo vinapatikana katika uzidisho na mgawanyo wa nambari 19. Sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Alaq. Katika zile aya tano za mwanzo zilizomo ndani ya Suratul Alaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika ghari la Hira. Hapa kuna maelezo lakini ya kueleza yatakuwa marefu. Saidina Jibril alayhi salatu wasalam alipofika kule pangoni, alipomtokezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia iqra, soma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, ma ana biqari'u, sikuwa mimi mkuwa ni mwenye kujua kusoma. Fadhammahu dhammatan shadida, Saidina Jibril akamkamata Mtume akambana kibano cha nguvu mpaka Mtume akahisi tabu, alafu akamwachia akamwambia iqra, soma. Mtume akajibu ma ana biqari'u, sikuwa mimi mwenye kujua kusoma. Akamkamata tena mara ya tatu, akambana kibano cha nguvu mpaka Mtume akahisi tabu, alafu akamwachia akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akramu alladhi allama bil qalam allama al insana ma lam ya'lam. Akamsomea zile aya tano. Swali linakuja hapa, haionyeshi kwamba Saidina Jibril alimuonea Mtume, kwa sababu alipomwambia soma akamwambia sikuwa mimi mwenye kujua kusoma. Jawabu alilojibu Mtume ni la sawa sawa. Sasa kwa nini Saidina Jibril akamkamata Mtume akambana kibano cha nguvu mpaka Mtume akahisi tabu mara tatu? Na Mwenyezi Mungu anawasifu malaika ya kwamba hawamuasi Mola wao na wanayafanya yale walioamrishwa na Mola wao. Saidina Jibril alayhi salatu wasalam hawezi kumuonea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Hili tutakuja kulizungumza katika darasa la peke yake. Wanasayansi wamekuja, wanabiolojia wamekuja kugundua kwamba pale kuna jambo lilikuwa linafanyika ndani ya mwili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kabla ya kwanza ya kuteremshiwa ile Qur'ani katika viungo vyake. Na tutakuja kueleza kwa nini Qur'ani iliteremshwa karne ya 7 na kwa nini aya tano za mwanzo za Suratul Alaq ndio zilizochaguliwa kuja kufungua mlango wa kuteremka kwa ile Qur'ani. Kwa nini isiwe sura nyingine yoyote isiyokuwa sura hii? Kwa nini iwe Suratul Alaq? Haya tutakuja kuyaeleza katika darasa la peke yake. Watukufu wa Islam, Suratul Alaq katika aya tano za mwanzo ndizo zilizomteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika ghari al-Hira. Zimeanza na maneno Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Bismillahir Rahmanir Rahim, neno hili ni katika lugha ya Kiarabu.
Zikihesabiwa herufi zote jumla yake zinakuwa zipo 19, 19 Arabic letters. Ni herufi 19 za lugha ya Kiarabu. Nambari ya utambuzi aliyoitumia Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim ni nambari 19. Inakuwa ndio code number and interlocking system based on number 19. Na amekwenda kulisema katika sura ya 74, Suratul Mudaththir aya 30, akaenda kusema alaiha tis'ata ashara, juu yake kuna walinzi 19. Kwa nini iwe 19? Kwa nini isiwe nambari nyingine yoyote isiyokuwa hii nambari 19? Hii inakuwa ndiyo password yake, ndiyo nambari yake ya siri katika kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim, katika kuiandika ile Qur'ani, kuipangilia ile Qur'ani, kuhifadhi ile Qur'ani, ametumia nambari 19, ndiyo password yake, ndiyo code namba yake. Suratul Alaq ilikuwa ndiyo sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika nambari ya kupangwa kwenye kitabu imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96. Ilikuwa ndiyo sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallama. Ikiwa hii ndiyo sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallama, kwa nini isichukuliwe ikaenda kupangwa katika mashafu ikawa ndiyo ya kwanza? Kwa sababu ndiyo ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96 ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Sura yenye nambari yake iliyokuwa ya 96 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama ni surati Ra'd. Imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96. Suratul Alaq ina aya 19. Suratul Alaq ukihesabu kutokea nyuma ya mashafu katika surati Nasi mpaka pale ilipo inakuwa ni sura ya 19. Aya 5 za mwanzo alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika Ghari al-Hira zina maneno 19, 19 words, zenye jumla ya herufi 76, 76 Arabic letters. Maana yake ni nini? Maana yake 19 mara 4, 76. 76 ukiigawanya kwa 4 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Sura yote ile Suratul Alaq ina herufi 285. Maana yake ni nini? Maana yake 19 mara 15, 285. 285 ukiigawanya kwa 15 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Qur'ani yote ina sura 114. Maana yake ni nini? Maana yake 19 mara 6, 114. 114 ukiigawanya kwa 6 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Na kule katika Suratul Mudaththir katika aya ya 30 anakwenda kusema alaiha tis'ata ashara, juu yake kuna walinzi 19. Angalia nambari 19 alikoitumia ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim.
Mara ya pili alipokuja Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimteremshia Suratul Qalami. Suratul Qalami imechukuliwa, imekwenda kupangwa katika mashafu, imekuwa ni sura ya 68. Mara ya pili alipokuja alimteremshia Suratul Qalami aya ya kwanza mpaka aya ya 9. Suratul Qalami imechukuliwa, imekwenda kupangwa katika mashafu, imekuwa ni sura ya 68. Alimteremshia aya ya kwanza mpaka aya 9. Yakihesabiwa maneno yote jumla yake yanakuwa yapo 38. Maana yake 19 mara 2 38, 38 ukiigawanya kwa 2 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Mara ya tatu alipokuja Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, alimteremshia Suratul Muzammil kuanzia aya kwanza mpaka aya 10. Suratul Muzammil imechukuliwa, imekwenda kupangwa ndani ya kitabu, imekuwa ni sura ya 73. Alimteremshia aya kwanza mpaka aya 10. Ukihesabu maneno yote yanakuwa yapo 57. Maana yake 19 mara 3 57. 57 ukiigawanya kwa 3 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Mara ya nne alipokuja Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimteremshia Suratul Mudaththir. Suratul Mudaththir imechukuliwa, imekwenda kupangwa katika kitabu, imekuwa ni sura ya 74. Alimteremshia kuanzia aya kwanza mpaka aya 30. Ajabu, katika aya 30 Qur'ani inasema alaiha 19, juu yake kuna walinzi 19. Kwa nini ameitumia nambari 19? Kwa nini ameiweka nambari 19 ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim? Katika aya ya 31 Qur'ani ikaeleza wama ja'alna, katika sura Al-Mudaththir, wama ja'alna ashaban nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitaba wayazdada alladhina amanu imana wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minun waliyaqula alladhina fi qulubihim maradun walkafiruna madha arada Allahu bihadha mathala kadhalika yudhillu Allahu man yasha wa yahdi man yasha wama ya'lamu junuda rabbika illa hu wama hiya illa dhikra lilbashar. Sadaqa Allahu alazim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na hatukuwafanya walinzi wa moto wa Jahannam isipokuwa ni malaika tu, na hatukuifanya hesabu yao ya nambari 19 isipokuwa iwe ni mtihani kwa wale waliokufuru, ili wapate kuwa na yakini wale tuliowapa vitabu zamani, wapate kujua ya kwamba hii Qur'ani nayo imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili hawa Waislamu hawa wa ummati Muhammadi hawa sallallahu alaihi wasallam imani zao zipate kuzidi juu ya dini ya Kiislamu, juu ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, na juu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala kusipatikane kubabaika babaika kati ya wale tuliowapa vitabu zamani, Taurati, Zaburi na Injili, na hawa Waislamu waliomwamini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasipate kubabaika babaika juu ya hii Qur'ani. Hii yaonyesha dhahiri ya kwamba hii nambari 19 ilikuwepo pia katika vitabu vilivyotangulia. Liyastaiqina alladhina utul kitaba, ili wale tuliowapa vitabu zamani, Taurati, Zaburi na Injili, wapate kuwa na yakini katika nyoyo zao ya kwamba Qur'ani nacho ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaonyesha dhahiri ya kwamba katika vitabu vile napo pia iliwekwa nambari 19. Na sababu ya kuharibika kwa vitabu vile Ni kwamba wanadamu waliiondoa ile nambari 19. Ikiwa kama waliweza katika vile vitabu vilivyotangulia, Taurati, Zaburi na Injili, kuviharibu, wakaiondoa ile nambari 19, je, katika kitabu hiki kitakatifu Al-Qur'anul Karim watashindwa nini? Ikiwa kama hoja kwamba vitabu hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu na vile pia vimetoka kwa Mwenyezi Mungu na vile pia ni mwongozo kwa watu kama kilivyokuwa hiki. Nazzala alayka alkitaba musaddiqan lima baina yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan linnas wa anzala al-furqan. Sadaqa Allahu al-azim. Surat Al-Imran aya 3 mpaka aya 4. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokitukuza kitu, awe ni malaika, awe ni mtume au nabii, au kitabu au kibla au umma, au iwe ni mwezi au usiku au siku, kunakuwa na sababu mbili tu. Sababu ya kwanza ni ukubwa wa majukumu ya kazi aliyoyachukua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akayaweka kwa nabii yule au mtume yule au kitabu kile au malaika yule au kibla kile. Sababu ya kwanza ni ukubwa wa majukumu ya kazi. Sababu ya pili ni ubora wa vitendo ya kazi. Katika vitabu vyote alivyoviteremsha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitabu kilichokuwa na majukumu makubwa ya kazi kama Qur'an, na hakuna kitabu kilichokuwa na miundombinu kazi iliyokuwa bora kuwazuia viumbe wasikiharibu kitabu hiki kama Qur'an, kwa sababu si kinakuwa kitabu cha mwisho, hakitoletwa tena kitabu kingine baada ya kitabu hiki isipokuwa kitasimama kiyama. Kwa hiyo kinatakiwa toka kilipoteremshwa mpaka mwisho wa ulimwengu huu kibakie hivyo hivyo katika usahihi wake, umwanzo wake, uthibiti wake, sura zake, aya zake, maneno yake, herufi zake, juzuu zake. Idadi inatakiwa iwe vile vile. Pia kitabu hiki kinatakiwa kibakie na ile lugha mama iliyoteremshiwa, lugha ya Kiarabu, Kiarabu cha Kikuraishi. Shekhe Walidi, shekhe wangu anasema ni lugha inayotilika irabu, lugha ya Kiarabu. Na pia Qur'ani inatakiwa ibakie katika version yake moja tu. Qur'ani ni kitabu cha kiversion, sio kitabu cha kimaversion. Hakipatikani katika matoleo mengi kitabu hiki dunia mzima. Qur'ani inayosomwa ni moja tu. Kwa hiyo unakuta majukumu ya Qur'ani ni makubwa kuliko vitabu vile. Musaddiqan lima baina yadayhi, kitabu hiki kwanza inakuwa inavisadikisha vitabu vile. Yepi maneno yaliyokuwa salama ya Mwenyezi Mungu yaliyobakia, yepi maneno ya wanadamu yaliyoingizwa ndani ya vitabu hivyo. Alafu pia Qur'ani inakuwa ni furqani, ni kipambanuzi cha kupambanulia baina ya haki na batili. Kitabu hiki ulinzi uliowekwa ndani ya Qur'ani sio wa namna moja tena, ni ulinzi uliokuwa mkubwa mno, ili kitabu kiendelee kufanya kazi mpaka kitakapokuja kusimama kiyama. Kwa nini Qur'ani sura zake zilivyoteremshwa katika nambari zake, kwa nini hazikupangwa hivyo hivyo ndani ya mashafu? Na vile zilivyopangwa ndani ya mashafu sivyo zilivyoteremshwa katika nambari zake za uteremsho. Kwa hiyo unakuja kukuta ya kwamba Qur'ani sura zake zinakuwa na nambari ya uteremsho wa zile sura, na kuna nambari ya kupangwa Zile sura zilivyoteremshwa katika nambari zake sivyo zilivyopangwa, na zilivyopangwa ndani ya kitabu sivyo zilivyoteremshwa katika nambari zake. Hapa ndio alikuwa anaweka sasa password ya nambari 19, anazuia kuwazuia viumbe wasiweze katika Qur'ani kuingiza hata herufi moja wala kutoa hata herufi moja. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi llah wa an la ilaha illa hu fahal antum muslimuna. Na ukiwauliza alafu ukawaona wamenyamaza kimya, hawajibu lolote, basi fahamuni ya kwamba Qur'ani imeteremshwa kwa ilmu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye tu. Fahal antum muslimuna, basi mbona nyinyi amsalimu amri? Nitachukua sura tano katika nambari ya kuteremshwa na katika nambari ya kupangwa, alafu nitachukua sura tano katika nambari ya kupangwa na katika nambari ya uteremsho. Nikuonyeshe Suratul Alaq ilikuwa ndio sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekwenda kupangwa katika kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, imekuwa ni sura ya 96. Suratul Alaq ilikuwa ndio sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika nambari ya kupangwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96. Sura iliyokuwa ya 96 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Ra'd, ndio yenye nambari yake. Imechukuliwa Suratul Ra'd, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya 13 ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'an Al-Karim. Sura ya pili kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Qalam, imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 68 ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Sura iliyokuwa ya 68 yenye nambari yake kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Ghashiya, imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 88. Sura ya tatu kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Muzammil, imechukuliwa imekwenda kupangwa katika kitabu, imekuwa ni sura ya 73. Sura iliyokuwa ya 73 yenye nambari yake kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Al-Anbiya, imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya 21. Sura ya nne katika namba kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Mudaththir, imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya 73. Sura iliyokuwa ya 73 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Mu'minuna, ndio yenye nambari yake, imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 23 ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Sura ya tano kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo sura ya kwanza kuteremka yote ikiwa mzima, ni Suratul Fatiha. Ilikuwa ni ya tano kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo sura ya kwanza kuteremka yote ikiwa mzima. Imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ndiyo ya kwanza ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Sura yenye nambari yake iliyokuwa ya kwanza ni Suratul Alaq. Mahali pa Suratul Fatiha ambayo ilikuwa ni ya tano kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nambari yake imekwenda kuwekwa Suratul Maida, ndio imekuwa ni ya tano ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Nimechukua sura tano tu katika nambari ya uteremsho na nambari ya kupangwa. Nachukua sasa sura tano katika nambari ya kupangwa na nambari ya 87 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya pili. Mahali pake imekwenda kuwekwa Suratul A'la, ndio imekuwa sura ya 87. Sura ya tatu katika nambari ya kupangwa katika kitabu ni Surat Al-Imrani, ilikuwa ni sura ya 89 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imechukuliwa, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya tatu. Mahali pake imekwenda kuwekwa Suratul Fajri, ndio imekuwa sura ya 89. Sura ya nne katika nambari ya kupangwa katika kitabu ni Surati Nisa, ilikuwa ni sura ya 92 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imechukuliwa, imekwenda kupangwa kuwa ni ya nne. Nambari yake imekwenda kuwekwa Surati Laili. Sura ya tano katika nambari ya kupangwa katika kitabu ni Suratul Maida, ilikuwa ni sura ya 112 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imechukuliwa, imekwenda kuwekwa kwa ni ya tano. Nambari yake imechukuliwa Suratul Ikhlas, ndio ilikuwa ni sura ya 112. Ile sura iliyokwenda kupangwa kuwa ni ya mwisho ya 114, Surati Nasi, ilikuwa ni sura ya 21 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imechukuliwa, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya mwisho ya 114. Mahali pake imekwenda kuwekwa Suratul Anbiya, ndio imekuwa sura ya 21. Sura iliyokuwa ya mwisho kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Surati Nasri, imechukuliwa, imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 110. Mahali pake ndio imekwenda kuwekwa Surati Nasi, imekuwa ni ya 114. Unakuja kuona Qur'ani zile sura zilivyoteremshwa katika nambari zake za uteremsho sivyo zilivyopangwa katika masafu, na zilivyopangwa sivyo zilivyoteremshwa katika nambari ya uteremsho. Alafu pia unakuja kuona hapo ya kwamba zile sura zote zilizoteremka mwanzo zimekwenda kuwekwa mwisho, na zile sura zilizoteremka mwisho zimekwenda kuwekwa mwanzo, isipokuwa ni Suratul Fatiha peke yake ndiyo iliyochukuliwa ikaenda kuwekwa kuwa ndiyo ya kwanza. Kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini kitabu kimekuwa na mpangilio kama huo? Kwa nini zile sura ndani ya kitabu zisipangwe kama zilivyoteremshwa katika nambari zake? Sababu ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anakiepusha kitabu chake na mpangilio wa kibinadamu. Sababu ya kwanza, Qur'ani ilikuwa inaepushwa na mpangilio wa kibinadamu. Mpangilio wa kibinadamu unakuwaje? Mpangilio wa kibinadamu, kile kitu ambacho kwake yeye mwanadamu kimekuwa kwake ndiyo cha kwanza, anakiita cha kwanza, na katika kwenda kukipanga anakwenda kukipanga kuwa ni cha kwanza. Jambo hili lipo katika silka yake mwanadamu, katika utashi wake, katika ubinadamu wake. Lile jukumu ya kuzipanga zile sura za Qur'ani nalo pia halikuwa mikononi mwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilikuwa mikononi mwake yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia yule malaika Jibrilu alayhi salatu wassalam. Na kama zile sura angaliachiwa yeye Mtume azipange, angalizipanga kwa nambari kama zilivyomteremkia. Ingekuwa Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni maneno ya Mwenyezi Mungu, lakini mpangilio wake ungekuwa ni mpangilio wa kibinadamu. Qur'ani haina hata chembe katika namna yoyote ile ya kibinadamu ndani ya kitabu hiki hakuna. Qur'ani haina hata chembe ya namna yoyote ile katika namna yoyote ile ya kibinadamu unayojua wewe, ndani ya kitabu hiki hakuna.
Ukivisoma vitabu vingi, vikusanye vitabu kama 100, ichanganywe na Qur'ani, ufunue tu ule ukurasa wa kwanza uanze kuvisoma hivyo vitabu, utakuja kuona ya kwamba yale maudhui yanavyoeleza, utajua kwamba hiki ndio kilichokuwa cha kwanza kwa mwandishi kukiandika, na ule mtiririko wa maudhui yanakuwa hivyo hivyo. Katika kupanga atakwenda kukipanga kuwa ndio sura ya kwanza kwenye kitabu chake, na ule mtiririko wa sura ile ya mwisho utajua kabisa kwamba hapa ndio mwisho wa stori yenyewe. Ameichukua sura ile amekwenda kuiweka mwisho na ameita kuwa ni ya mwisho. Huo ni mpangilio wa kibinadamu. Qur'ani haina kitu kama hicho. Kwa hiyo sababu ya kwanza ilikuwa Qur'ani inaepushwa na mpangilio wa kibinadamu. Sababu ya pili, katika Qur'ani kuna maombi yameombwa katika sura moja, inabidi lazima yajibiwe kwa ile sura itakayokaa mbele ya sura hiyo ambayo kuna maombi yameombwa. Sura itakayokuja kukaa mbele yake inatakiwa iwe na uwezo wa kujibu yale maombi yaliyoombwa katika ile sura moja. Katika Suratul Fatiha kuna maombi yameombwa, ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia iliyonyooka, siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha, ghairil maghdubi alaihim, siyo ya wale uliowaghadhibikia juu yao, wala dhalina, wala ya wale waliopotea njia. Haya yanatakiwa maombi yajibiwe katika sura zote za Qur'ani. Ni Suratul Baqara peke yake katika aya yake ya pili ndiyo iliyoweza kujibu maombi haya. Sura hii ikabidi lazima iwe ni ya pili, ikae mbele ya ile sura iliyokuwa ya kwanza ambayo pia imetumika kukiepusha Qur'ani na mpangilio wa kibinadamu. Ndani yake kuna maombi hayo yajibiwe haya, dhalika alkitabu la raiba fihi, njia iliyonyooka na ya wale walioneemeshwa na sio ya wale walioghadhibikiwa wala waliopotea njia. Dhalika alkitabu ni kwa kukifuata kitabu kile. Imetumika ishara ya mbali kwa kuonyesha utukufu wa Qur'ani, ukubwa wa Qur'ani, thamani ya Qur'ani. Dhalika alkitabu ni kwa kukifuata kitabu kile, la raiba fihi hudan lilmuttaqina, kisichokuwa na shaka ndani yake, ni mwongozo wa wamchao Mwenyezi Mungu. Inajibiwa alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna, ambao wanaosimamisha swala na wakatoa katika vile tulivyowaruzuku. Alafu wa bil akhirati hum alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna walladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiquna walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinuna, na wakayaamini yale yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, na wakawa na yakini ya akhera kwamba ipo, watu watalipwa malipo yao. Ulaika ala hudan min rabbihim, hawa wapo katika uongofu wa Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul muflihuna, na hawa ndiyo wenye kufaulu. Inajibu Suratul Baqara yale maelezo, yale maombi yaliyoombwa katika Suratul Fatiha. Kwa hiyo kuanzia Suratul Baqara mpaka kufika Suratul Nasi inakuwa ndiyo maombi, majibu ya maombi yaliyoombwa katika Suratul Fatiha. Sababu ya tatu ya sura za Qur'ani kupangwa kinyume na vile zilivyoteremshwa. Qur'ani ni kitabu, Lazima kiwe na mukaddima, lazima kiwe na dibaji, kiwe na introduction. Katika dibaji, mwandishi wa kitabu huyakusanya yote aliyoyaeleza kwenye kitabu chake, akayafupisha kwa ufupi kabisa, alafu yote akayaweka pale katika dibaji, katika mukaddima, katika introduction. Msomaji akianza kufunua tu, akisoma anaelewa amekusudia nini mwandishi wa kitabu hiki katika kutufahamisha ndani ya kitabu chake. Katika sura zote za Qur'an ni Suratul Fatiha peke yake ndiyo iliyoweza kuyakusanya yote yaliyosemwa na sura 113 ikayaeleza ndani ya sura moja tu, pamoja na udogo wake. Tukianza kuchambua ile Suratul Fatiha, Qur'ani imeeleza mambo matano, na ya hayo mambo matano ndio yaliyobeba mambo yote. Hayo mambo matano ni Suratul Fatiha peke yake ndiyo iliyoweza kuyabeba, kuyaeleza ndani ya sura moja. Qur'ani imefundisha tauhidi, upweke wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imefundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka yeye aabudiwe vipi. Jambo la tatu, Qur'ani imeeleza ni njia ipi aliyoichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakabidhi manabii wote na mitume wote waifikishe kwa wanadamu wote ndani ya ulimwengu, na wao wenyewe waipite njia hiyo. Qur'ani imebainisha kwamba njia hiyo ni Uislamu. Jambo la nne, Qur'ani imeeleza juu ya mwisho wa watu wema waliotangulia, mwisho wao ulikuwaje na Mwenyezi Mungu ameahidi atawalipa nini, na juu ya watu waovu waliotangulia mwisho wao ulikuwaje na Mwenyezi Mungu ameahidi atawafanya nini. Na pia Qur'ani imebainisha juu ya watu wema wa ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama mwisho wao utakuwaje na Mwenyezi Mungu atawalipa nini, na juu ya watu waovu wa ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallama mwisho wao utakuwaje na Mwenyezi Mungu atawalipa nini. Mambo haya yote matano ambayo ndiyo yamebeba mambo yote, ni Suratul Fatiha peke yake ndio iliyoweza kuyakusanya yote na kuyaeleza ndani ya sura moja. Katika sura ya 15 Suratul Hijri aya 87, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume, walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal-Qur'an al-azim, na hakika tumekupa aya 7 zinazosomwa kila wakati na Qur'ani tukufu. Hii ni Suratul Fatiha, na tumekupa aya 7 zinazosomwa kila wakati, ni Suratul Fatiha tumekupa, wal Qur'an al-azima, na tumekupa Qur'ani tukufu. Kwani Suratul Fatiha sio Qur'ani? Ni Qur'ani, lakini kwa nini ameivua akaitaja peke yake na zile sura 113 zikatajwa peke yake? Kwa nini asiseme tu walaqad atainaka alquran alazima? Kwa sababu Suratul Fatiha nayo pia ni Qur'ani. Ndio maana imeitwa Al-Fatiha, utangulizi, ufunguzi. Pia imeitwa majina mengi tu, Ummul Kitab, ndio mama wa kitabu. Ni sura pekee iliyoweza kukusanya yale yote yaliyoelezwa na sura 113 yakaelezwa katika Suratul Fatiha peke yake. Kwa hiyo sura hii inabidi lazima ikae mwanzo wa kitabu, ndio inakuwa ndio introduction ya Qur'ani, inakuwa ndio mukaddima wa Qur'ani, inakuwa ndio dibaji la Qur'ani. Katika kupangwa zile sura, ndani yake kuna ilmu ya kiungu ya hali ya juu kabisa. Sababu nyingine ya zile sura za Qur'ani kupangwa kinyume na vile zilivyoteremshwa, kuna hoja zilitolewa. Waarabu waliitakidi ya kwamba Qur'ani ni laana, imekuwa ni balaa kubwa kwao, imekuwa ni nakama. Hoja hii inabidi lazima ijibiwe. Sura iliyokuwa ya kwanza kumteremkia Mtume sala salama, iliyofungua mlango wa kuteremka ile Qur'ani ni Suratul Alaq.
Imechukuliwa, imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96. Sura itakayokuja kuwa ya 97 lazima iwe na uwezo wa kujibu. Katika sura zote za Qur'ani ni Suratul Qadri peke yake ndiyo iliyoweza kujibu hoja ile. Sura hii ilikuwa ni sura ya 25 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikahamishwa, ikaenda ikapangwa, ikawa ni ya 97. Sura iliyokuwa ya 97 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Surati Rahmani, ndiyo yenye nambari yake. Ikachukuliwa Surati Rahmani ikaenda ikapangwa ikawa ni sura ya 55. Na sura iliyokuwa ya 55 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul An'ami, ikachukuliwa ikaenda ikapangwa ikawa ya 6, ikaenda ikawekwa mbele ya Suratul Alaq. Si ndio sura iliyokuwa ya kwanza iliyofungua mlango wa kuteremka kwa Qur'ani? Suratul Qadri inajibu inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye cheo. Wama adraka ma lailatul qadri, na ni jambo gani litakalokujulisha juu ya usiku wenye cheo? Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, khairun min alfi shahr, ni bora kuliko miezi elfu. Jambo dogo hilo. Sasa vipi mnasema Qur'ani ni balaa, ni nakaba? Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha min kulli amri, katika usiku huo wanateremshwa malaika na Jibrilu. Angalia hapa napo vile vile amebaguliwa, ametajwa peke yake, malaika wengine wametajwa peke yake. Tanazzalu almalaikatu, wanateremshwa malaika, waruhu. Mufassirina wote wamekubaliana kwamba arruhu huwa Sayyidina Jibrilu alayhi salatu wasalam. Kwa nini amevuliwa, ametajwa peke yake na wale malaika wengine wote wametajwa peke yake? Ni kutokana na ukubwa wa majukumu ya kazi, ubora wa vitendea kazi alivyokuwa navyo yeye ni tofauti na malaika wengine. Mwenyezi Mungu amemtaja hapa peke yake. Sasa vipi nyinyi mnaitakidi ya kwamba Qur'ani ni balaa? Suratul Qadri hapa inajibu. Sababu nyingine ya sura za Qur'ani kupangwa kinyume na vile zilivyoteremshwa ni muendelezo wa habari. Katika Qur'ani kuna visa vimetajwa katika sura moja, hakikumalizika, kimeendelea katika sura nyingine, hakikumalizika, kimeendelea katika sura nyingine, pengine ndio kimemalizika. Sura hizi zinabidi lazima zikae pamoja, na katika kuteremshwa ziteremshwe pamoja. Katika Qur'ani kuna sura tatu zimeeleza kisa cha Nabii Musa alayhi salatu wasalam na Firauni kwa muendelezo. Ni surati Shuara, ni surati Namli, ni suratul Qasas. Katika kuteremshwa suratu Shuara ilikuwa ni sura ya 47 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Surati Namli ilikuwa ni sura ya 48 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Suratul Qasas ilikuwa ni sura ya 49 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zimekaa sawa, zimeteremshwa sawa, 47, 48, 49, lakini zilikuja zikahamishwa. Surati Shuara ikawa ni sura ya 26, imekuwa ni sura ya 26 ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Surati Namli imekuwa ni sura ya 27, Suratul Qasas imekuwa ni sura ya 28. Kwa nini zisiachwe kwenye nambari zake na zimekaa sawa sawa, na badala yake surati Shuara mahali pake imekwenda kuwekwa surati Muhammad, ndio imekuwa sura ya 47. Surati Namli ilikuwa sura ya 48, mahali pake imekwenda kuwekwa surati Al-Fath. Suratul Qasas ilikuwa ni sura ya 49, Mahali pake imekwenda kuwekwa Suratul Hujurati. Kwa nini zisiachwe pale pale katika nambari zake? Mbona zimekaa sawa? Kisa cha Nabii Musa kimeanza kuelezwa katika surati Shuara, hakikumalizika. Mwendelezo wake umekwenda kuendelezwa katika surati Namli, hakikumalizika. Mwendelezo wake na mwishilizio wake katika Suratul Qasas. Zimekaa sawa, ni kwa sababu zile sura tatu, kuna sura moja hapo surati Namli ndani yake ina bismillahi mbili, na wakati huo huo katika Qur'ani kuna sura ambayo haina bismillahi, surati Tauba. Ilikuwa ni sura ya 113 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imechukuliwa imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 9. Surati Namli ilikuwa ni sura ya 48, imeletwa imekuja kufanywa kuwa ni sura ya 27. Ukianza kuhesabu kuanzia surati Tauba mpaka utakapokuja kuikuta surati Namli, jumla ya sura zote hapo zinakuwa ni 19. Tauba inakuwa ndio ya kwanza, Namli inakuwa ndio ya 19. Anaweka ile password ya nambari 19, alaiha 19. Hii ilikuwa ni sura ya 113, surati Tauba ikaondolewa ikaja kuwekwa kuwa ni ya 9, na surati Namli ilikuwa ni ya 48 ikaondolewa ikaja kuwekwa kuwa ni ya 27. Ukianza kuhesabu hapo kuanzia surati Tauba mpaka surati Namli zinakuwa ni sura 19. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba katika mahesabu yaliyopo ndani ya Qur'ani, katika ule uandishi na mpangilio, surati Tauba kutokuwa na bismillahi si jambo ambalo la bahati nasibu. Katika surati Namli katika aya ya 30 inapatikana bismillah ya pili, innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa atuni muslimina. Bismillah hii ndio inakwenda kukamilisha ile bismillah iliyokosekana katika surati Tauba. Qur'ani ina sura 114. Kwa hiyo hapa kwa kuwa surati Tauba haina bismillah, bismillah zote zinakuwa 113, nambari ambayo haigawanyiki kwa nambari 19. Kwa hiyo hapa Qur'ani inakuwa sio kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kitabu hiki mwenye kitabu chake ametumia password ya nambari 19. Bismillah hii inaenda kukamilisha pale, na lau pale ingelikuja bismillah na katika surati Namli ikaja bismillah mbili kama ilivyokuja katika aya 30, jumla ya bismillah zote zingekuwa ni 115 ndani ya Qur'ani, zingekuwa ni 115 ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim, nambari ambayo nayo pia haigawanyiki kwa nambari 19. Kwa kuleta mtiririko uliokuwa mzuri na uliokuwa sahihi na wa kimahesabu, surati Tauba haina bismillah, na ndiyo maana katika kuhamishwa 113 ikawa ya 9 na hii ya 48 ikawa ni ya 27. Ukizihesabu zote zinakuwa ni sura 19 tokea surati Tauba mpaka utakapokuja kuikuta surati Namli. Kitabu hiki kimepangiliwa katika mpangilio wa kimahesabu wa hali ya juu kabisa. Watukufu wa Islamu, hivi ndivyo Qur'ani ilivyo, ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutokea surati Namli katika aya ya kwanza mpaka aya ya 30 inapokutwa bismillah ya pili, jumla ya maneno yote yanakuwa ni 342. Maana yake 19 mara 18 342. 342 ukigawanya kwa 18 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Ile bismillah kuja kuwekwa katika aya ya 30 pia inakuja kuweka password ya nambari 19. Tusimame hapa eh? Tusimame hapa imamu, tusimame hapa. Nilipokuwa katika chuo cha uhasibu Mbeya, niliondoka na watu kama 6 hivi.
Manake huko mbele mnapokwenda huko, ile password ya nambari 19 ndio inakuwa binary number, ndio mnavyosoma kule shuleni. Yaani 1 na 9, 19. Maana yake hesabu zote zinakuwa ziko ndani ya 19. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2 inatanguliwa na 1, 8 inatanguliwa na 9, 19. Ukisema 19, nambari zote za kihisabati zinakuwa ziko ndani yake. 1 jumlisha 9 inakuwa ni 10, inapatikana 1 na 0. 1 na 0 ndio inakuwa ndio binary numbers, ndio namba zinazotumika hata na watengenezaji kompyuta dunia mzima, wamezipangilia katika nambari 19. Katika simu yako batani zake zimeanza 1 mpaka 9, ile sifuri wameitupa huko pembeni. Kwa sababu gani 1 mpaka 9? 1 jumlisha 9 ni 10, inapatikana 1 na 0. 1 na 0 ndio zinazoziendesha namba zote hizo. Hesabu ukihesabu kuanzia 1 ikifika 9 ndio mwisho. Watachukua 1 wataweka 0 itakuwa 10. Alafu wataweka tena 1, wataweka tena 1 nyingine itakuwa 11, inakuwa ile hesabu imeanza tena 1. Kwa hiyo 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 mwisho. Wataweka 2, wataweka 0, alafu wataweka 2, wataweka 1, itakuwa 21. Itakuwa hesabu imefunguka, imeanza tena, itaendelea hivyo mpaka mabilioni. Kilichofanya iendelee ni 1 na 0. Katika somo la hisabati wanasomeshwa hao binary numbers, nambari 1 na 0. Qur'ani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza katika dunia kuibuka na mfumo huu wa nambari 19, binary numbers. Watukufu wa Islamu, kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaishiria hapa. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Imamu alikuwa anaulizwa mara nyingi sana, shekhe anaendeleaje? Nilikuja nikafanyiwa uchunguzi, nikafanyiwa operation. Alipatikana daktari bingwa wa mifupa na ngozi, wakamwambia yule mpasuaji, fanyieni upasuaji. Nimefanyiwa upasuaji na mpaka sasa hivi nafikiri Jumatatu ndo nyuzi nitatolewa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna pande la nyama lilitolewa, nilimtumia shekhe ameogopa, ambayo iliota yenyewe tofauti na nyama zingine mule ndani. Kama ingaliachwa ingalileta kansa. Kwa hiyo imeondolewa. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na nawashukuru wale wote waliokuwa wanafuatilia na kutoa sadaka zao. Operation iligharimu pesa nyingi, alhamdulillah rabbil alamin. Na imamu alikuwa mstari wa mbele kila siku anafuatilia mpaka siku naofanyiwa operation. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.